Kuna taarifa pia ambao kuna watu wanaenda kununua vifaa Dar es Salaam, walikaa kule karibu mwezi mzima.
Unaona?
Hizo taarifa ambao
Hapa kuna uwizi. Yaani ukifika tu hapa, mimi nilipokuwa nashuka tu kwenye gari sasa hao wameshapiga. Kwanza nashangaa mpaka saa hizi kwa nini watu hawako polisi.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Songwe katika halmashauri ya wilaya ya Momba, ambapo mkurugenzi wa afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Dr. Ntuli Kapologwe ameikataa ripoti ya ujenzi wa kituo cha afya Kapele ambacho kimejengwa katika halmashauri ya wilaya ya Momba mkoani Songwe. Kituo hicho kilipewa fedha mwaka 2018 shilingi milioni 400. Katika maeneo mengi nchini zilitolewa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika kata, lakini hatua ya ujenzi wa kituo cha afya Kapele imeonyesha kusuasua, kitu ambacho kimeonekana kuwepo na ubadhirifu wa fedha na ongezeko la fedha ambalo limeenda kinyume na utaratibu ambao serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI uliuweka kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo. Hii ndio taarifa ya hatua ya ujenzi wa kituo cha afya kata ya Kapele, mkoa wa Songwe.
Majengo ya kituo cha afya Kapele yamejengwa kwa kutumia matofali yaliyoandaliwa kwenye eneo la mradi, yani interlocking blocks, na vifaa vingine vya viwandani kama bati, saruji na nondo. Ujenzi wa majengo matano umegharimu jumla ya shilingi milioni 400 hadi hatua ya kuyaezeka hayo majengo. Hata hivyo, halmashauri pamoja na kuendelea kupokea hizo fedha kutoka serikali kuu, lakini iliweza au imeendelea kufanya ukamilishaji wa majengo mawili ambayo ni jengo la upasuaji na jengo la wazazi mpaka hatua ya kwanza kutumika kwa gharama ya shilingi milioni 85 na laki 4. Katika kutekeleza mradi huu kumekuwa na baadhi ya changamoto kama ifuatavyo. Moja ni kwamba fedha iliyopokelewa toka serikali kuu shilingi milioni 400 haikuweza kutosha kukamilisha majengo yote matano mpaka hatua ya kwanza kutumika. Pia halmashauri tumeweza kuandaa pia makadirio ya gharama za ukamilishaji kwa majengo yote matatu yaliyobaki ili kuweza kuombea fedha hizo ambazo jumla ya makadirio tuliyoyafanya inakuja shilingi milioni 312, 967 na 624, ambayo haya makadirio tumeyakadiria kwa maana ya kukamilisha jengo la OPD, jengo la maabara na jengo la IPD, lakini pamoja na nyumba ya mtumishi.
Milioni 400 kwa hatua majengo hapa sio sawa, kwa sababu vituo tulivyojenga milioni 400 vilikuwa 100 kama 39. Sasa tulivijenga na vikaisha. Kwa hiyo nyinyi inatakiwa sasa kwenye taarifa yenu ielezee kwa nini hivi vituo havijaanza kazi kuanzia 2018. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatoa miezi mingapi? 4 mpaka 6. Hapo sijafanya tour kwenda kuzunguka kwenye majengo, lakini kwa muonekano tu hapo ukiangalia hilo jengo, ukiangalia hilo jengo, ukiangalia hilo jengo na kuongezea milioni 85.4 tayari, yani unatakiwa mwe mmeielezea vizuri.
Mimi nikiri kwamba hii taarifa ina mashimo.
Sawa sawa.
Wakati wa kuanza mradi nafikiri hata huyu mhandisi ambaye amesema kwamba amehamia RUWASA anaweza kaja akasaidia sana kutoa maelezo mazuri. Wakati wa kwanza walinunua vifaa hapa kama lump sum vyote, yaani vifaa vyote, gypsum, taa, kila kitu vilikuwa vimenunuliwa vimeletwa. Sasa kwenye kujenga sasa kuna vifaa vingine ambavyo vimebaki vimehifadhiwa somewhere huku. Ile shule ambayo tumepita hapa kuna vifaa ambavyo viko pale vingi haviwezi kutumika kwa sababu hiyo stage ili vitumike mpaka wapitie stage nyingine ambayo imeshindwa kukamilika hiyo stage. Kwa hiyo mkurugenzi huwa anakiri kwamba walikosea, maana hata mhandisi mwenyewe alishauri kwamba tununue vifaa hatua kwa hatua, lakini management ikawa iko against, ikasema kwamba tununue vitu kwa pamoja.
Kwa hali ilivyo hapa hivi, kwanza nashangaa mpaka saa hizi kwa nini watu hawako polisi.
Hapo hapo hichi kituo historia yake mpaka kuna kipindi watu walishia kwa polisi. Lakini pia kuna taarifa pia ambapo kuna watu wanaenda kununua vifaa Dar es Salaam walikaa kule karibu mwezi mzima.
Unaona?
Hizo taarifa ambao
Hapa kuna uwizi. Yaani ukifika tu hapa, mimi nilipokuwa nashuka tu kwenye gari sasa hao wameshapiga. Kwa sababu sihitaji kusikia ripoti. Sasa wewe next time Utakiwi ufiche taarifa unapowasiliana na wataalamu, kwa sababu hiyo unaingia kwenye kundi la wahalifu. Sasa kwa mfano watu wamekaa per diem mwezi mzima Dar es Salaam kwa ajili ya hivi vifaa, kwa ajili ya kufuatilia vifaa vya hapa. Alafu mmenunua vifaa ambavyo stage haijafikia, kwa sababu hapo watu wanatafuta 10%. Watu wanatafuta 10%. Unaanza kuagiza vifaa vya hatua mbele kabisa, haujafikia hiyo hatua. Mtu amenunua gypsum board, mbao hujanunua za brandering. Haya sasa umefikia hatua hiyo, hela za mbao hauna. Umenunua masinki, mabomba hujanunua. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuambia, hii taarifa hatuipokei. Sisi hatuwezi, yani sisi hatuwezi kuwa na solve changamoto ya wezi ambao hawajapelekwa polisi. Au watu walikuwa wanakaa zaidi ya mwezi mzima wananunua vifaa wapi na kwa gharama ipi? Kwa sababu si mwongozo wetu wa fedha tulisema clear kuna co-financing. Haya, huu mradi kuonyesha kwamba ni hatari kabisa. Hiyo milioni 85. Milioni 85 iliongezeka kwa nani? Wakati watu walimaliza kwa milioni 400. Kwa hiyo kuna wizi usiopungua milioni 200. Mimi kwa haraka haraka. Yaani kwa hiyo kuna huyu engineer, afisa mipango, DMO, tunajua amestaafu, lazima kuona naye. Mtu wa manunuzi, mratibu wa mambo, mkurugenzi. Au wana majibu ya moja kwa moja, wana majibu ya moja kwa moja juu ya huu mradi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.